Habari Kwanza imekuwa ikikuletea mambo mbalimbali ambao yanaweza kuwa na msaada mkubwa katika maisha yako. Leo tunakutana katika makala ya kiafya ambayo tutajaribu kuangalia faida za kulala bila nguo nyakati za usiku. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike na kucomment. Unaweza pia kushare video zetu ili na watu wengine waweze kuona. Makala yetu ya leo tutajaribu kutazama faida za kulala bila nguo nyakati za usiku. Mara nyingi tumezoea kulala na nguo nyepesi ifikapo usiku. Pia kuna watu wengine hujifunika mashuka au mablanketi mazito kwa kujikinga na baridi. Kwa mujibu wa makala mbalimbali za kiafya zinaeleza kuwa si vizuri kiafya kulala na nguo. Habari Kwanza kwa kushirikiana na mitandao mbalimbali duniani ambayo inajaribu kueleza mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya afya, tunakuletea faida chache ambazo utazipata kama ukilala bila nguo nyakati za usiku. Faida ya kwanza ni kutengeneza uhusiano mzuri unaosaidia kichocheo cha oxytocin. Sababu ya kwanza, kutengeneza uhusiano mzuri ukisaidiana na kichocheo cha oxytocin. Natasha Tana, daktari wa tiba ya asili, aliandika kwenye blog ya HuffPost ya Canada. Alifichua kwamba kulala karibu au mkiwa mmekumbatiana na mwenzi wako mkiwa bila nguo hufanya mwili wako kutoa kichocheo kiitwacho oxytocin kinachofanya ujisikie vizuri. Hii inatokea pale unapokuwa na msuguano wa ngozi kwa ngozi. Hii inaweza kusaidia kuondoa msongo wa mawazo, yaani stress, kushuka kwa moyo, yaani depression. Oxytocin pia inaweza kupunguza shinikizo la damu, kuimarisha tumbo na kupunguza uvimbe kwenye tumbo. Pia utendaji wako katika tendo la ndoa unaweza kuongezeka endapo ukizingatia haya. Sababu ya pili ni kufanya ubaki kijana. Inashauriwa kuweka mwili wako katika jotoridi lililo chini ya sentigredi 21 ukiwa kitandani. Njia nzuri ya kufanya hivyo ni kulala uchi, yaani mtupu. Hii huruhusu vichocheo vinavyozuia uzee ambavyo kitaalamu vinajulikana kama melatonin, ambayo hudhibiti mzunguko wa kusinzia na kuamka kutenda kazi vizuri. Utajihisi huru ukilala kitandani kwako kama utalala bila nguo. Bila kuvaa chochote itakufanya ujisikie huru muda wote, ambapo itakusaidia wewe kutozeeka haraka muda wa maisha yako. Sababu ya tatu, kuhamasisha vichocheo vya furaha. Unapolala na nguo au kulala chini ya blanketi zito, unazuia utokaji wa kichocheo cha ukuaji, yaani growth hormone, ambao kifupi chake ni HGH. Hii ina maana hutoweza kupunguza mafuta ukiwa katika usingizi au kutofaidika na ukarabati wa usiku wa mifupa, ngozi na nyama na mwili wako au mtupu. Pia kudhibiti kiwango cha kortisol ambazo zinadhoofisha kinga ya mwili, kupandisha kwa shinikizo la damu na rehemu, kuvuruga mpangilio wa usingizi na kupunguza hamu ya tendo la ndoa na kuongezeka kwa hamu ya sukari. Kwa hiyo fahamu kuwa kulala bila nguo kunaweza kukusaidia kupunguza sukari katika mwili wako. Sababu ya nne, inatunza afya ya viungo vya uzazi. Akina dada wengi mnafahamu mnaweza kupunguza matatizo ya maambukizi ya fungus kwa kulala uchi, yani watupu. Unaweza kupunguza kuzaliana kwa fungus ukeni mwako utakapokuwa umelala bila nguo. Utashukuru kwa hilo kama ukijaribu kuzingatia. Vilevile kwa upande wa wanaume wanaweza kufaidika kulala uchi, yani watupu, kwani korodani zao zinakuwa katika jotoridi la kutosha na uzazi unaongezeka. Hivyo fahamu kuwa ili uweze kuvitunza viungo vyako vya uzazi ni vyema ukajaribu kuzingatia hili, lakini ulale uchi ukiwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni masafi zaidi. Faida ya tano ni mzunguko wa damu unakuwa bora. Hakuna kitu kibaya kama lastiki inayozuia mzunguko wa damu. Ondoa nguo zenye lastiki na utajipata uko furaha, kwani mtiririko wa damu utakuwa mzuri ndani ya mwili wako. Vilevile inaelezwa kuwa ukiwa huna nguo inasaidia kutunza ngozi, kwani inaweza kupumua vizuri. Faida ya sita, kutokuwa mvivu. Faida nyingine ni kwamba mara baada ya kuamka unakuwa na ulazima wa kuvaa nguo kwa ajili ya siku mpya na sio kuamka na nguo zako za kulalia kutoka nazo nje. Kitendo cha kuamka na kuanza kuwaza nguo mpya iko wapi inakufanya kwamba uwe mchangamfu mapema na kuweza kuichangamkia siku yako mpya ambayo inakuwa imeanza. Hizi ni baadhi tu ya faida Ambazo mitandao mbalimbali imejaribu kueleza kuhusiana na kulala bila nguo, lakini daktari wa tiba ya asili Natasha Tana ambaye anapatikana nchini Canada amejaribu kuyathibitisha haya kupitia blog ya HuffPost ya nchini Canada. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Habari Kwanza, lakini pia unaweza kutufata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook tunatumia Habari Kwanza, Instagram Habari Kwanza TZ, lakini pia Twitter tunatumia Habari Kwanza. Lakini waalike ndugu jamaa na marafiki kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambazo tunakuwa tunawaandalia. Baadaye tutapandisha video ambayo inaeleza ni jinsi gani unaweza ukaondoa maumivu wakati wa hedhi au kabla ya hedhi. Asanteni, endelea kufuatilia Habari Kwanza. Tunawatakia wakati mzuri. Bye bye.